Moving on to the next one, tupo na mzazi mwenzie Aslay, moja ya warembo wa mjini hapa wanaosumbua sana jijini Dar es Salaam. Tessy yeye ametupa story kuhusu mwaka huu kwake ulivyokuwa akiwa kama mfanyabiashara, yeah?
Nimeachieve vitu vingi. Actually nimeachieve kitu ambacho nilikuwa nataka kuachieve mwaka huu kabla mwaka haujaisha. Kwa hiyo nimeachieve vitu vingi, mambo ni mengi. Niko kwenye kuwashukuru wateja wangu wakati tunafunga mwaka. Yeah, na kuandaa malengo mapya ya mwakani. Yeah.
Msimu wa kipindi cha sikukuu kama hivi Christmas na mwaka mpya, mara nyingi unapenda kufanya nini labda?
Kwenye biashara, right?
Biashara, kwenye maisha?
Kwenye maisha napenda ku rejoin na familia kwa sababu unakuta watoto wako likizo na nini ya. Kwenye kazi waga napenda kutoa kwa wateja wangu kama ni punguzo au zawadi au chochote, just kuwa connected na wateja wangu ambao tumeweza kushirikiana katika kipindi cha mwaka mzima.
Ukiachana na biashara, namna ambavyo unafanya promotions kwenye social networks, umekuwa kimya sana. Sio Tessy ambayo tulikuwa tumemzoea before. Tulikuwa tumemzoea Tessy wa matashtiti, Tessy wa kutrend. Sasa hivi umekuwa kimya, sio Tessy yule tena wa kutrend, how trend. Nini kinaendelea? Ni namna ambavyo umeamua kutengeneza maisha yako kwa sasa ama nini kinaendelea?
Kuna kipindi kilifika biashara ikawa inanihitaji zaidi. So I had to quit mambo mengi sana, as you know kwamba kuwa celeb ambaye unaonekana au unafanya kitu fulani ni cost. Kwa hiyo wafanyabiashara wanaelewa zaidi ukichanganya cost za pembeni na mambo ya biashara. So I had kujikita zaidi kwenye biashara, kufikia yale malengo ambayo nahitaji, and then vitu vingine vinaendelea, vipo kama hivi niko hapa leo, I'm back na nifanyia interview. So yeah, it's normal.
Kuna namna labda pengine kuna mtu uko naye ambaye kidogo anapenda maisha yenu ama vitu vyako viwe private, uwe Tessy fulani vya tofauti
No, sijawahi kutana na mtu wa hivyo. Actually, kila mtu ambaye ananidate napataka bahati ya kuelewa, anakuwa ni mtu ambaye anaelewa au anatambua mimi ni nani. So hakuna, ni mimi mwenyewe tu na kazi zangu.
Lakini nao kama unaangalia mitandaoni utaona watu wengi wakidai kuwa Tessy amekonda sana.
Kwanza watu wanatakiwa wajue imenichukua muda mrefu kupungua, almost miaka 2 kasoro kama miezi miwili mitatu. Ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Mimi ni mdogo lakini nilikuwa na mwili ukiniona unasema ni mdada mkubwa. So I hate, nilikuwa nachukia hiyo hali. So I had kufanya mazoezi kwa sababu naogopa kufanya surgeries na nini. I had kuanza na mazoezi, kuanza kupunguza vyakula. Haikuwa rahisi, lakini once nilipoanza kuona matokeo, ikawa ni kitu ambacho nakifanya like mara kwa mara. So ikawa kama ni tabia, ikawa kama nimezoea kubalance chakula na kunywa detox za asili za kutengeneza tu nyumbani na kufanya mazoezi sana. Nafanya sana mazoezi sana, like sana sana sana.
za ndani na za chini chini ambazo tumepewa. Inasemekana kwamba umeenda kufanya surgery kama ambayo amefanya Wema Sepetu, na ndio maana sasa hivi tunakuona uko katika umeenda kukata utumbo sijui Uturuki.
Sijawahi kukata utumbo. Operation ambayo nimefanya ni ya mtoto wangu tu. Sijaifanya kitu kingine chochote, lakini siwezi kuzuia watu kuongea kwa sababu sasa hivi trend imekuwa ni kufanya surgery, watu kupungua kwa surgery, watu sijui kukata utumbo and all that. Kwa hiyo siwezi kumzuia binadamu kusema kile ambacho anaamini mimi kimenipunguza. As long as mimi najua nini kimenipunguza, that's enough.
Sasa walimwengu wana mashaka kuwa yeye kupungua kwa kiasi kikubwa ndani ya muda mchache sana. Wengi wanadai ni upasuaji amefanya. Walimwengu hawana dogo. Anyway, now mzazi mwenzie Aslay amerudi kwenye game, lakini support yake Tessy kama ndogo hivi. Sasa hapo amewajibu walimwengu kuhusu support yake na Aslay, hata kujirekodi video clip akiimba wimbo wa Aslay na kadhalika.
Support yangu inaweza ikawa indirect, haiko direct kama inavyoonekana, lakini I support him always na napenda anachokifanya and I'm glad amerudi kwa sababu sasa hivi mziki umekuwa wa moto sana, na kama mnavyojua kijana ni wa moto, kwa hiyo noma sana. Yeah.
Hapa katikati watu walizungumza maneno mengi sana kuhusiana na muziki wake, kama vile alipoteza mambo ya mapombe nini.
Hakuwa katika njia sahihi ya kimuziki kama baba, kama mzazi mwenzake. Kuna namna ilikuwa inakuumiza kwa sababu mna mtoto, kuna namna ilikuwa inakuumiza kuona kwamba mzazi mwenzio hayuko kwenye right track, hayuko kwenye right way.
Ilikuwa inaniumiza at some point, lakini nishai kujibu ile swali kwamba naamini alikuwa ipo kwenye mapumziko na angerudi. And finally amerudi, so sometimes people need break. Yeah, kwa hiyo mtu anajipanga, anarudi vizuri na matokeo ndo hayo. Tumwombee heri zaidi na zaidi, tuendelee kumsikia kila siku.
Kwa kipindi ambacho yuko kimya, kipindi ambacho nao unasikia kwamba anakunywa mapombe, hayuko kwenye right way, ulikuwa unapata labda nafasi ya kumshauri kama mzazi mwenzako, ukiachana na kuzungumzia masuala ya moto.
Mimi sijasikia hayo mambo ya kunywa pombe. Sijawahi kusikia.
Lakini hata yeye alisema yeye mwenyewe wakati anakuwa ana introduce ujio wake,
Nani? Mimi sijawahi kusikia. Yeye alivyosema labda pale, lakini mi wakati wa hiyo situation inaendelea sikuwahi kusikia.
kwa wakati mko mbali, wewe ulikuwa umfuatilie, hujawahi kumfuatilia?
No, siwezi kusema eti namfuatilia. No, we talk. Huwezi kuongea na mtu mlevi ukasema sijamsikia kama ni mlevi. No, mi naongea naye yupo kawaida. Tunaongea mambo ya mtoto, yupo kawaida. Ujue mtandaoni kuna maneno. So siwezi kusikiliza maneno.